Steven na Atanasia.
Je, mmekuja kufanya hivyo pasipo shuruti, bali kwa hiari na moyo radhi? Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa takatifu, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto ambao mmeshajaliwa na Mungu na wale ambao Mungu atapenda bado kuwajalia na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa, peaneni mkono wa kuume ili kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa.
Basi bado hawajafunga ndoa. Makubaliano bado.
Sasa mtakuja hapa wawili wawili, kila pea mtakuja hapa sasa kwa awamu inayofuata. Abinel ni Abinel? Hapana. Abinel na Epifania. Abinel, je, wampokea Epifania kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Epifania, je, wampokea Abinel kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Basi makubaliano yenu mliopeana kati ya mume na mke, Mungu Mwenyezi ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Rudini. Rudini, waje wengine.
Alfred, je, wampokea Maria kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika magonjwa na afya, katika taabu na raha, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Maria, je, wampokea Alfred kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Beda, je, wampokea Sofia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Sofia, je, wampokea Beda kama mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Benedict, je, wampokea Agnes kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Agnes, je, wampokea Benedict kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Benedict, je, wampokea Maria kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Maria, je, wampokea Benedict kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe na ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Cleophas, je, wampokea Odilia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Odilia, je, wampokea Cleophas kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe na ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Christopher, je, wampokea Joanita kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Joanita, je, wampokea Christopher kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Bertold, je, wampokea Janet kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Janet, je, wampokea Bertold kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano, naomba mwache vigelegele mpaka tumalize. Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Daudi, je, wampokea Angelina kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Angelina, je, wampokea Daudi kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Deodat, je, wampokea Fausta kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Fausta, je, wampokea Deodat kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Dekas, je, wampokea Jessica kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Jessica, je, wampokea Dekas kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Donald, je, wampokea Roda kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Nampokea. Ndiyo.
Fausta, je, wampokea Deodat kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Dismas, je, wampokea Witness kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Witness, je, wampokea Dismas kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Emmanuel, je, wampokea Sara kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Sara, je, wampokea Emmanuel kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Christopher, je, wampokea Gudila kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Gudila, je, wampokea Christopher kuwa mume wako?
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Erasmi, je, wampokea Firmina kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Firmina, je, wampokea Erasmi kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Elieza, je, wampokea Kristina kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Kristina, je, wampokea Elieza kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Ezra, je, wampokea Edina kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Edina, Ezra waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Gabriel, je, wampokea Odilia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Odilia, je, wampokea Gabriel kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Fulgence, je, wampokea Debora kuwa mke wako?
Umeona mwamba
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
kijana anataka kufunga ndoa mapema, tunasubiri ufunge saa hizi ndoa bado utafunga 2040.
Ndio.
Hii picha zawadi mtumia ilini.
Debora, je, wampokea Fulgence kuwa mume wako?
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa
Lazima nimtumie ili picha.
Cha ujinga.
na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha.
Afu blaza, title haina mashiko.
Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Title haina mashiko kabisa.
Hii hapa.
Hey, misa hapa sio ya Bikira Maria, hapa kikubwa ni ndoa 60.
Sasa umeweka hivyo huku kwenye nani?
Kwenye nini? Kwenye caption.
Kwenye caption umeweka anafungisha ndoa 60. Sasa ukiandika hivyo mzee, nyinyi mmefocus kwenye ndoa tu, wakati nilivyosoma ile posta yao ni sherehe ya Bikira Maria, lakini imeambatana na ndoa.
Francis, je, wampokea Eugenia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Sawa bwana. Engineer, unajibu watu vizuri.
Ndio.
Ukitaka nije kutangaza pia unaniambia nakuja hapa.
Eugenia, je, wampokea Francis kuwa mume wako?
Njoo tangaza.
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Jackson, je, wampokea, peaneni mikono. Wampokea Maria kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Maria, wampokea Jackson kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Iriso, je, wampokea Adeodata kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Adeodata, je, wampokea Iriso kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Godfrey, je, wampokea Frida kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Frida, je, wampokea Godfrey kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Liberat, je, wampokea Winfrida kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Winfrida, je, wampokea Liberat kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. John, je, wampokea Eutropia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Eutropia, je, wampokea John kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Jeremia, je, wampokea Anastasia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Anastasia, je, wampokea Jeremia kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Melkiori, je, wampokea Hoziana kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Hoziana, je, wampokea Melkiori kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Matthew, je, wampokea Elizabeth kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Elizabeth, je, wampokea Matthew kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Marco, je, wampokea Emiliana kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Emiliana, je, wampokea Marco kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Nelson, je, wampokea Imelda kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Imelda, je, wampokea Nelson kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Nick, je, wampokea Laura kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Laura, je, wampokea Nick kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Pascal, je, wampokea Jema kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo, nampokea.
Jema, je, wampokea Pascal kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Pakshad, je, wampokea Edita kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Edita, je, wampokea Pakshad kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Pastori, je, wampokea Angelita kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Angelita, je, wampokea pastori kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Patrick, je, wampokea Elizabeth kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Elizabeth, je, wampokea Patrick kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Patrick, je, wampokea Pasiliana kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Pasiliana, je, wampokea Patrick kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Peter, je, wampokea Priska kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika magonjwa na afya, katika taabu na raha, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Priska, je, wampokea Peter kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Nani? Peter Shija? Peter, je, wampokea Cornela kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Cornela, je, wampokea Peter kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Reinhold, je, wampokea Judith kuwa mke wako?
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Judith, je, wampokea Reynold kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Rafael, je, wampokea Terezia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Rafaela. Terezia, je, wampokea Rafael kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, basi kama unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka parokia Bikira Maria Mama wa Mlima Karmeli hapa Bunju, leo hizi ni ndoa zipatazo 58 ambazo Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anafungisha ndoa hizi.
Remigius, je, wampokea Letitia taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Letitia, je, wampokea Remigius kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona, hakika hii ni furaha. Hata unapoambiwa basi uko tayari kumpokea, unaitikia tu kwa hakika ndio, haraka haraka. Ni furaha ambayo imetamalaki hapa na ndivyo ambavyo tunaendelea kushuhudia. Siwezi kuita vioja, basi ni sehemu ya furaha ya siku ya leo.
Richard, je, wampokea Rehema kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Rehema, je, wampokea Richard kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Rafaeli Matima. Rafaeli, je, wampokea Veronica kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Veronica, je, wampokea Rafael kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Richard, je, wampokea Joyce kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Joyce, je, wampokea Richard kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Sabas, je, wampokea Honorina kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Honorina, je, wampokea Sabas kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Salvatore, je, wampokea Beatrice kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Beatrice, je, wampokea Salvatore kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Naam, kama ambavyo basi unamsikia Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, anapomalizia na kuambia aliunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Na ndivyo ambavyo furaha imetamalaki hapa Bunju kwa ndoa hizi 58, na bado baba anaendelea.
Severini, je, wampokea Argentina kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Argentina, je, wampokea Severin kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Na nikiendelea kuzisoma comment pia ambazo zinaendelea hapa, moja Tulia Makombe anasema hicho kiapo mnachoapa mbele ya Mungu na kanisa mkakifanyie kazi. Hakika ni ujumbe mzuri sana. Asante sana Tulia Makombe.
Silvanus, je, wampokea Esther kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Esther, je, wampokea Silvanus kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Lakini pia basi nipende kumshukuru Restituta Michael Shirima, yeye kwa kuweza kutupongeza. Basi nasi tunakupongeza kwa kufuatilia matangazo hayo kupitia Jugo Media. Asante sana Restituta Michael Shirima.
Samuel, je, wampokea Maria kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Maria, je, wampokea Samuel kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Simon, je, wampokea Naomi kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Naomi, je, wampokea Simon kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na afya, katika magonjwa na raha, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Lakini nipende kumshukuru pia Matthew Thomas naye kwa kutupongeza, nasi tunakupata vizuri ukituambia hongereni kwa matangazo, Mungu awabariki, tunawapata vilivyo na tunashukuru. Basi kama mnatupata vizuri, tuendelee na adhimisho la misa, Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi akiendelea kufungisha ndoa hizi.
Simon, je, wampokea Ana kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Ana, je, wampokea Simon kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Solis, je, wampokea Yusta kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Yusta, je, wampokea Solis kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Stefano, je, wampokea Evangelista kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Evangelista, je, wampokea Stefano kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha.
Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Stephen, je, wampokea Maria kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Maria, je, wampokea Stephen kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Steven na Athanasia, sio? Peaneni mikono.
Stephen, je, wampokea Atanasia kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Atanasia, je, wampokea Stephen kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayadumishe na kuyabariki. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Tadei. Okay. Tadei, je, wampokea Jennifer kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Jennifer, je, wampokea Tadei kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Vigoel, je, wampokea Salome kuwa mke wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Jennifer, Salome, je, wampokea Vigoel kuwa mume wako? Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ukimpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Makubaliano yenu mlioonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Mungu mwenyewe ayabariki na kuyadumisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Sasa mnitazame vizuri, mume na mke, mtaweka mikono yenu pamoja hivi, alafu mtashika pete zenu. Mke uweke mikono yako juu ya mikono ya mume wako.
Naomba pete wapewe wanandoa. Wasimamizi, toeni pete.
Pete wazishike wanandoa wenyewe. Uko tayari? Tuombe. E Mungu, umependa maagano kati ya mume na mke yawe kielelezo cha upendo kati ya Kristo na kanisa lake. Tunakuomba uzibariki na kuzitakatifuza pete hizi watakazovikana maharusi hawa. Uzifanye ziwakumbushe daima maagano yao na kudumu katika umoja, upendo, uaminifu na subira. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa waume, chukueni pete mwavike wake zenu, mkisema hivi, utamtaja mke wako jina. Haya, mtaje. Pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu na mapendo yangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Haya. Bibi harusi, bibi harusi, chukua pete, mwite mme wako kwa jina. Rudia tena, mwite kwa jina isikike. Haya, pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu na mapendo yangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Haya, basi amani iwe nanyi. Waweja.
Unaruhusiwa kufungua shela. Shela unaruhusiwa kumfunua.